Kama mpinzani wetu atakuwa ndugu yangu Raila Amolo Odinga, mimi hakuna mpira ninafurahia kama hiyo. Hiyo ni ya Barcelona na timu nyingine kutoka kwenye manjano. Ruto ameamua aogopi BBI, lakini sisi tunasema wale tulioko hapa BBI hatutaki, kwa sababu ni ya kutafuta viti vitano ya Raila, ya Gideon Moi, sijui ya nani mwingine, sijui ya nani mwingine. Hata huku kwetu kuna nusu inakuja. Kama ni nusu, mimi ndio nitachukua hiyo, sio mwingine. Yaani kama kila cha deputy president na kiitwika kiuko kamba osaipa lani, I'll take it. Nike akongesie kila kiongesia. BBI hatutaki, hatutaki kazi ya watu watano wanagawanya nchi. We fikiria ofisi ya rais leo gharama yake ni ngapi? Ongeza ya waziri mkuu uniambie ni pesa ngapi? Ongeza ya manaibu wawili uniambie ni pesa ngapi? Uniambie ya naibu wa rais ni pesa ngapi? Hiyo pesa yote uweke pamoja, hao wananchi wakiwa hawana dawa, hawana hospitali, hawana nini, wawekewe askari kwa nyumba, walindwe, wakulindwa, wakufanyiwa nini. Mimi natangaza hapa Kenya ni nchi maskini na haina hiyo nafasi. Kwa hivyo mimi nitapinga BBI chini na juu, yaani nitaipinga hata ikiwa chini ya kitanda kwangu, nitaipinga tu. Kuna njia ya kupita, na wale wanababaika wasahau. Na tena nataka kuuliza Wakenya, Ruto amesema anaheshimu Uhuru Kenyatta. Mimi nilikuwa sikubali Uhuru Kenyatta, lakini kwa sababu naibu wa rais anamheshimu na ametuambia na katiba inasema ni yeye. Haya, mimi naheshimu Uhuru Kenyatta, atawale miaka yake ile imebaki ishe. Ikiisha fanye kama Kibaki, afanye kama Moi, aachie Wakenya na akili zao.